صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Alhujaj, mahujaji wanaelekea Jamarat kwa ajili ya kupiga Jamrat leo mwezi 11 na sasa hivi ni baada ya asri. Unatakiwa upige Jamrat baada zawal, na sasa hivi ni baada ya asri, unaruhusika kupiga mpaka muntasafu lail. Wassalamu alaikum. Wahda la Jamratu wusta, rami jamratu wusta, kupiga mawe katika jamra la pili. Rami jamra yaum, rami jamra al-kubra, kupiga mawe jamra kubwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa natakiwa upige mawe saba pamoja na takbira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tunaye ndugu yetu mmoja hujaji kutoka Jamiiyatul Istiqama Khairiyatu Zanzibaria. Naam, ndugu hujaji, kwa jina unaitwa nani?
Asante sana. Jina langu naitwa Salim Omar Mbaruk, ni daktari katika grupu hii ya Jumuiyatul Istiqama Zanzibaria.
Naam.
Nipo hapa na hudumia wahujaji ambao kutoka nao katika sehemu mbalimbali za Zanzibar pamoja na bara. Alhamdulillah, kwa sasa afya za mahujaji wetu wote zinaelekea vizuri sana, na kwa ujumla tumemaliza ibada hii ya hija tukiwa leo tunakamilisha hapa katika mji huu wa Mina. Alhamdulillah, watu wamefika vizuri na watu wamemaliza vizuri, na tunaendelea kumaliza inshallah siku hii ya leo, na alhamdulillah hali ni nzuri, isipokuwa tu matatizo madogo madogo ambayo yako ya kibinadamu kwa ufupi. Binadamu yoyote anapopata mchaka mchaka kama huu, basi mwili hauachi kuwa na machofu ya hapa na pale. Kwa hivyo ni machofu tu na kikohozi cha hapa na pale, lakini kwa ujumla afya za mahujaji wetu zote ziko vizuri na alhamdulillah tunategemea kuwa nzuri mpaka dakika ya mwisho inshallah.
Alhamdulillah, hii ni neema kubwa. Kwa hiyo changamoto ilijitokeza ni kwamba ni vifua zaidi vimewabana, ambapo hili tatizo ni katika baadhi ya makundi au makundi asilimia kubwa wanapata vitu kama hivi.
Kwa ujumla hii ni tatizo kwa vikundi vyote ambao labda tunafika hapa, hasa ukizingatia hali ya hewa ambayo tumetoka nayo kwetu na hapa ni tofauti sana kabisa. Kwa hivyo hii hali ya hewa ndio inapelekea kuwa na hali kama hii ya kuweza kubadilika, mabadiliko ya kupata vifua na mafua ya hapa na pale, lakini pia hayana athari kiasi kwamba mtu anaweza kukaa asiendelee na ibada yake. Na hali ni mambo ya kawaida.
Mashallah, mashallah. Huyu alikuwa ndugu yetu Dr. Salum Omar Salum Baruk Omar wa Jamiiyatul Istiqama, na tumetupa taarifa zake hizo fupi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.